Ya kushtukiwa kwamba Heche anataka kumwekea sumu Tundu Lissu imekuja kushtukiwa kipindi hicho, anaenda kumwona Heche kapewa pesa, wanataka kumwekea tu sumu nani? Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Ndicho kilichopo, wamejipanga kumuua Tundu Lissu. Heche anataka kumuua Tundu Lissu. Sasa wewe mimi kama anabisha Heche asimame aseme.
Mimi sikubishi kwa sababu mwaka 2010 na ngapi Heche alitaka kumwekea sumu kupitia vijana wake Zitto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Eh bwana, ngojeni kwanza kabla hatujaanza video yetu, nataka niwaombe kitu kimoja guys. Ile akaunti kubwa imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutakuwa tunatumia hii akaunti. Habari zote mtazipata kwenye hii akaunti. Please, kama huja subscribe, please subscribe hii akaunti ili uwe mmoja wetu, kwa sababu ile akaunti tayari washaondoka nao, so tumerudi na hii sasa. Hii tuipeleke kwenye ile akaunti kubwa tena tuipitishe, kwa sababu tunaweza, au sio timu yangu? So okay, tunaanza video yetu. Video yetu bana, uchawa ni kitu kibaya. Kabla uchawa ni kitu kibaya sana. Watu hawa ni wachawa. Unaona wanasema kwamba Heche ametengeneza sumu, anataka kumua nani? Tundu Lissu. Unanielewa? Yaani Heche anataka kumua Tundu Lissu. Kwa nini amue Tundu Lissu? Inasemekana kuwa akamchanganyia chakula sijui nini, sijui ni wapi aliochanganya hiyo sumu, ana mpango wa kumuua Tundu Lissu kuwa yeye abaki na madaraka. Sasa kwa nini wanasema haya maneno? Sasa
Ishu ya kushtukiwa kwamba Heche anataka kumwekea sumu Tundu Lissu imekuja kushtukiwa kipindi hicho, anaenda kumwona Heche kapewa pesa, wanataka kumwekea tu sumu nani? Tundu Lissu.
Tundu Lissu.
Ndicho kilichopo, wamejipanga kumuua Tundu Lissu. Heche anataka kumuua Tundu Lissu. Sasa wewe mimi kama anabisha Heche asimame aseme.
Mimi sikubishi kwa sababu mwaka 2010 na ngapi Heche alitaka kumwekea sumu kupitia vijana wake Zitto pale lunch time.
Ehe.
Aliokoa ile sumu ni binti mmoja anaitwa Juliana Shonza, yuko CCM sasa hivi.
Aliokoaje?
Aliokoa, alishtuka kwamba wameshaweka sumu, wanataka kumaliza Zitto. Heche huyo na genge lake. Hao watu wanamuona mtu mwema yule, aliweka sumu. Kwa hiyo mimi hata yeye unayosema anataka kwa sababu ya cheo. Heche kwa sababu ya cheo anataka Tanzania ipigane. Kwa sababu ya cheo anaweza kumwekea Lissu sumu.
Sasa Lissu, wewe ni mtu ambaye kwamba ni mwanasiasa mkongwe mwenye akili zako unazozijua wewe mwenyewe, ila kuna Watanzania wanakuamini, lakini kuwa makini, sio tunachonganisha, tunasema ukweli.
Achukue cheo.
Watu wanataka kukuwekea sumu lengo kumalize, lakini mimi nimpongeze Mbowe kwa kumtuma James Mbowe kuhakikisha chama kinarudi, ushanifahamu mikononi mwao.
Mwani mwao.
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi leo sina
ni mimi na wewe ili tujiulize kwa nini wanasema haya maneno. Haya maneno wanasema kwa sababu hawa kwanza ni machawa. Na kila wakati kaeni mkijua chawa atabaki kuwa chawa, hata kama ukifanyaje atabaki tu kuwa chawa, kufatafata watu nyuma. Hao wote unaona ni mayuvi CCM, wanapewa hela na CCM ili waanze kuponda watu wengine, waanze kuwapakaza mabaya watu wengine, ili wao yani ugali wao uende sawa, kwa sababu hawa ni watu wanapelekwa na njaa, na njaa kila wakati itakupeleka sehemu pabaya. Njaa kwa sababu itakutia kwenye mikono mibaya, itakupeleka kwenye mikono ya adui wako. Wale watu wanaowazani ni wazuri kwao, kesho watakuja kulia. Kwa sababu gani nasema hivyo? CCM hiyo sasa hivi wanaiona iko tamu sana, yani wanaiona yani ni sehemu pazuri sana ambapo wanapaona wako sahihi, ni sehemu ambapo patakuja kuwamaliza. Na CCM kila wakati inapanga nini? Sasa hivi nakuchekea, wakiwa wanataka mpango kwako, wanachekacheka, wanakusogeza, wanakufanyia kila kitu, wanakupakapaka mafuta. Wakishafika haja yao wanaotaka, wanakukamata ndani. Wangapi sasa hivi? Vijana wangapi tumewakosa? Wangapi wameuliwa? Wakiwa miongoni mwao ni wale wa CCM, unasikia? Ni wale ma UVCCM sasa hivi yanaliwa. Na kila wakati ile neno mimi nalirudia, ukiwa UVCCM kwa sasa hivi unaweza ukaona kama unabembelezwa kama yai, yaani watu wanakulinda linda, nasema usianguke chini, kwa sababu katika maneno yanavyotembea wewe utalindwa lindwa. Lakini kipindi maneno haya yakishageukia upande mwingine, wewe hakuna mtu anayekujua. Kwanza wa kwanza kukamatwa ni wewe, kwa sababu anajua wewe unajua siri nyingi za serikali, wewe ulifanya kazi na wao, walikuwa wanakutuma wewe kwa kila sehemu wanaotaka, kwa sababu ulikuwa kibaraka wao. Chochote wanachotaka wanakuambia nenda kwenye mtandao kaseme hivi, Kafanye hivi, kakosoe yule, kamponde yule, kamfanye yule vile hivi. Sasa walikuwa wanakulipa. Sasa wakishaona mambo yashabadilika, wanakataa ile siri usitoe nje, wanakumaliza. Yule dada siku mbili mlikuwa mnamuona yule aliopigwa, yule alikuwa anadai kwamba alienda Katoliki, alikuwa anadai anaenda kushtaki. Alikuwa anaenda kushtaki skofu. Sasa kama wale ndo wanaotumika, wanapewa hela kidogo, wanaambiwa akasemeni hivi, wanapewa kilo 1 za mchele au kilo 10 za mchele, anaambiwa akasema hivi, mtu anakimbia. Yaani hii koo itawamaliza UVCCM wengi sana. Hawa wamekuja na hii tena, wanadai kwamba hapa kuna sumu, kuna sumu hapa inatembea, Heche sumu anataka kumwekea Tundu Lissu. Sasa ukiangalia yale maneno kwa mtu mjinga anaweza kafikiri ni kweli, lakini sisi ambao tunajua undani wao watu wanavyoenda na miondoko yao, kwa sababu hatujaanza mambo ya siasa jana na leo, tunaelewa vizuri tu kipi kinaendelea. Tunaona hawa waongo, wazushi, wanadanganya, yani wanatafuta tu ugali wao uende sawa, au sio? Lakini kama wewe hujui, ukisikia mambo kama unaona kweli hawa watu wanasema ukweli bwana, haya maneno bwana sio kawaida. Hakuna cha ukweli. Hawa ni wanafiki kama wanafiki wengine, na wapo wengi sana. Kama mnakumbuka juzi alisemaje Paul Makonda? Makonda alisema bwana hata aende kuchukua hela kwa Samia kama bilioni 2. Unaelewa? Anataka achukue kama bilioni 2. Hizo bilioni 2 zikienda kuchukuliwa kwa Samia zinataka zianze kupewa vijana. Wewe kwenye akili yako ukiiweka, usifikiri inaenda kupewa vijana, ni vijana tu, njoni njoni, nunueni kamera, nunueni hivi, mwanze kufanya social media. Hapana. Yale UVCCM yale yalikuwa manondocha yale, yani yaliokuwa hayana akili yale ndo yanakamatwa na bwana, simu hapa au kamera hii hapa, microphone hapa. Sasa afanye hivi, anza kurekodi kumsifia nani? Mama. Unanielewa? Anza kumsifia mama. Mwingine anaambiwa bana, anza kutukana fulani. Mwingine anaambiwa mshambulie fulani, kwa sababu kipindi kile hata kama ukisema kitu kibaya hawatakukamata, hawatakufanyia chochote, kwa sababu wao ndio wanaokutumia. Na hiyo system ilitumika miaka ya nyuma sana. Kama unakumbuka Bob Marley, Lucky Dube, Michael Jackson, hao watu watatu sasa hivi nimekutajia, waliwahi kutumika katika nchi za wazungu kwa kufanyiwa kwa maana wao waanze kuponda Afrika au kusambaza ushoga na unini. Unaelewa? Waanze kusambaza ushoga au waanze kuponda nchi za Afrika. Walikuwa wanatumika, walikuwa wanalipwa na wazungu ili watumike kwa mambo kama hawa. Lakini wao mwisho walipogundua, bwana, sisi tulikuwa tunakosea, ili bara la Afrika ni la kwetu, kwa nini tulikuwa tunaliponda, tulikuwa tunalisema hivi? Wakaanza kuleta nini zile nyimbo zao. Kwa mfano kama unakumbuka nyimbo ya Lucky Dube ile anaosema bwana Buffalo, ile Buffalo Soldier, alikuwa anasemea kuhusu jeshi la Marekani linatoka Buffalo linakuja hapa Afrika, linakuja kuchukua mchanga, kila kitu kila kitu, alafu wanapeleka kule kwa Marekani. Zile zote ni nyimbo baada ya kujua bwana, sisi tunaelekea wapi, ndio hapo anabadilika. Na ukishabadilika kipindi kile ndio unachoma sindano ya sumu au unapewa chakula cha sumu, unaenda kufia huko mbele ya safari baada ya miaka 5, baada ya miaka 4. Na hiyo system wanaitumia sana. Sasa wewe UVCCM sasa hivi kama unaona upo kwenye mikono mizuri, unachekewa, unapapaswa papaswa, unapakwa pakwa mafuta, kuna kipindi wenzako watakuja kukukazia. Wakija kukukazia ndipo hapo utakuja kujua ukweli, kumbe mimi nilikuwa nakosea. Kwa nini kipindi kile ilikuwa inahitajika nianze kusupport hawa watu, sijawasupport? Sasa hivi nitafanya nini? Na tayari kipindi hicho wanasemaga it's too late, ushachelewa. So mimi nataka kuambia ma UVCCM na mtu yoyote ambaye anatumika chini ya CCM, kweli njaa ipo. Sisi ni Waafrika tunajua, na sisi Wabongo njaa tunayo, njaa ipo, lakini wakati wa njaa kama hiyo, tumia akili nyingi, fikiria kabla bwana hujaingia kwenye shida. Sasa hivi unaweza ukatumika, lakini kuna kipindi unakuja kuja kumalizwa, kwa sababu hawa watu hawataki siri zao zitoke nje. Sasa una faida gani? Mara mbili mara tatu utakufa tu. Sasa kwa nini uje ukufa ukiwa wakati hata uelewi umekufa kwa sababu gani? Unakuja kushtukia tu umeganda kama mtu amepigwa shoti ya umeme, au unatekwa unapotezwa. Wangapi sasa hivi wamepotezwa hawaonekani? Unafikiri huku kuteka kuteka ni masiala? Huku sio masiala. Huku kuna kila mtu anayejulikana bana, anajua kitu fulani anapotezwa, yule fulani anajua kitu fulani anapotezwa, ili ule ushahidi ndo wanazima. Au watu ni watu wanapigana vita kweli kwa kupoteza ushahidi wa jambo lolote linalofanyika ndani ya nchi. Na nielewa vizuri, au ni watu wanapoteza ushahidi wa jambo lolote ndani ya nchi lisitokee nje, watu wasilisikie.
Sasa ukifanya ujinga ni wewe. E bwana, nashukuru sana guys, ile akaunti kubwa imefungwa na ni kama vile nilivyowaambia account wameenda nao, so kuanzia sasa hivi tutatumia hii account. So please guys, kama hujawahi kusubscribe kwenye account yetu na ni mgeni, please kuwa miongoni mwa kundi letu, subscribe. See you next video guys, bye.